Leviathan ni mnyama baharini ambaye amezungumzwa sana katika vitabu mbalimbali vya dini, mfano kitabu cha Ayubu, kitabu cha Isaya pamoja na Zaburi, bila kusahau kitabu cha Amosi. Mnyama huyu kazungumzwa sana katika imani mbili, nazo ni Waibrania pamoja na Wazayuni. Katika kitabu cha Ayubu 3-8 na Ayubu 40-15, Ayubu 41-21, bila kusahau Zaburi 74 13-23, Zaburi 104-26 pamoja na Isaya 27-1. Ndani ya vitabu hivi kiumbe huyu anaonyeshwa sana. Mfano tu Ayubu sura ya 41 mstari wa kwanza mpaka wa 8 inasema hivi. Ayubu mstari wa kwanza: Je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoano au kuufunga ulimi wake kwa kamba? Ayubu mstari wa pili: Je, waweza kutia kamba puani mwake au kutoboa taya yake kwa kulabu? Ayubu mstari wa 3: Je, atakusihi sana au atakuambia maneno ya upole? Ayubu mstari wa 4: Je, atafanya agano pamoja nawe umtwae kuwa mtumishi wako milele? Ayubu mstari wa 5: Je, utamchezea kama ndege au kumfunga kwa ajili ya wasichana wako? Ayubu mstari wa 6: Je, vikosi vya wavuvi watamfanyia biashara? Watamgawanya kati ya wafanyao biashara? Ayubu mstari wa 7: Je, waweza kuijaza ngozi yake na vyuma vyenye ncha au kichwa chake kwa vyusa? Ayubu mstari wa 8: Mweke mkono wako, vikumbuke vile vita, wala usifanye tena. Lakini ndani ya sura hii ya kitabu cha Ayubu imeelezea kiumbe ambaye kwa sifa hizo sio kiumbe cha kawaida. Lakini pia Zaburi sura 104 mstari wa 25 mpaka 26 inasema hivi, mstari wa 25: Bahari iko kule, kubwa na pana, ndimo mlivyo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo kwa vikubwa. Mstari wa 26, ndimo zipitamo marikebu, ndimo alimo Lewiathani uliyemuumba cheze humo. Lakini pia kwenye Isaya 21 mpaka 1 inasema, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wako ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamua yule joka aliye baharini.
Kwa makala bora zaidi jiunge nasi WhatsApp kwa shilingi 2500 kila mwezi.
Kutaja kwa Leviathani ndani ya vitabu hivi hasa Zaburi inaonyesha kuwa huyu kiumbe sio wenye madhara na ni kama viumbe wengine wa baharini na kujumuishwa kama viumbe vya Mungu tu. Kwa upande wa Wazayuni kupitia kitabu cha Tenaki wanaamini kuwa Mwenyezi Mungu aliumba Leviathani wawili, yaani Leviathani wa kiume na wa kike. Lakini aliona kuwa kutokana na asili yao, namna ya uumbaji wao, akamfanya jike kutoonana na dume, yaani kutoingiliana kwa hofu ya kuzaliana. Hivyo alimuulia mbali Leviathani jike na kumwacha Leviathani dume. Lakini baadaye tena wazee wa dini walikuja na tafsiri mpya kuhusu Leviathani, kwamba Leviathani ni dragon ambaye anaishi kwenye vyanzo vya chini kabisa vya bahari, ambapo huishi huko pamoja na mnyama mwingine dume anaitwa Behemoth. Kitabu cha Enoki kinaelezea vyema sana huyu Leviathani jike, kuwa huyu Leviathani jike anaishi eneo linaloitwa Tiamadi, huku dume akiwa kwenye jangwa la Duyadin mashariki kwa Eden. Kwa upande wa Wayuda Judaism, kupitia maandiko kutoka katika Talmudi Baba Batra kuanzia aya 75 inasema, hapo ndipo Leviathani atakapochinjiwa na nyama yake kufanya kitoweo kwa wale wenye haki mbele ya Mungu wakati wa Masia atakaporudi. Ngozi yake itafanyishwa tenti mahali ambapo tukio hili litafanyika. Ndani ya Talmudi Baba Batra inaelezea vitu vyenye usawa na Zaburi pamoja na Ayubu. Johanani Ba Nafaha na Rabi alielezea visa hivi sana kuanzia Babylon pamoja na Mesopotamia. Alidai kuwa ukubwa wa Leviathani ni kati ya viumbe wawili na ukubwa wa kutisha sana. Aliweza kufikisha mpaka maili zaidi ya 200 kwa urefu na upana zaidi ya mita 40. Kutokana na maneno ya mwanazuoni huyo, alidai kuwa Leviathani akikasirika, basi joto lake linatosha kuchemsha maji ya bahari. Ni ajabu sana. Na akiachama mdomo wake, basi hakuna mtu anayeweza kustahimili harufu ya kinywa chake. Kichwa chake kinadaiwa kipo bahari ya Mediterania na maji ya maporomoko ya Jordani yanaingia ndani ya mdomo wake. Katika moja hadithi za zamani sana za Wazayuni inayoitwa Pika di Rabi Elza, Inazungumzia kisa cha Nabii Yona aliyepewa maagizo ya kuelekea Ninawi kuhubiri Injili, lakini akasepa kwa kutoroka ndani ya boti, ambayo mwisho wa siku alikumbwa na dhoruba kubwa na kupelekea Yona kutupwa ili wengine waokoke na dhoruba hiyo. Lakini tofauti na kwenye Biblia, humu ndani kisa hiki kinasema kuwa yule samaki aliyetumwa kummeza Yona alipata kashikashi, kwani alikoswakoswa kuwa msosi wa Leviani, kwani inaelezwa kuwa Leviani hupata msosi wa nyangumi mmoja kwa siku kama mlo wake. Katika karne ya 11, shairi la kidini linaloitwa Akidamudi linarudia maneno ya kwenye Biblia kuwa Leviathani atachinjwa na Mwenyezi Mungu na nyama yake kufanya kitoweo kwa wale wenye haki tu. Kwa upande wa Wakristo, madhehebu ya Kikristo wanatumia sana Leviathani kama shetani, kwani hufanya uharifu kwa viumbe vya Mungu. Mtakatifu Tomasi Akwinasi alimdadavua Leviathani kama jini la wivu na kama mmoja kati ya wale maprinsesi saba wa kuzimu, kumaanisha dhambi saba mbaya zaidi. Leviathani anahusishwa sana na Helmosi mwenye mdomo mkubwa sana na atakayechinjwa pia mwisho wa kiama. Ni kiumbe ambaye anapatikana katika nyaraka za kisanaa za Anglo-Saxon za mnamo mwaka wa 800. Dini za kishetani pia hazipo nyuma. Bwana Anthony Szandor LaVey kwenye Biblia yake ya mnamo mwaka 1969 anampambanua Leviathan kama kiwakilishi cha maji na mwenye uelekeo wa magharibi. Pia Bwana Anton anadai na kuunga mkono kuwa Leviathani ni kati ya wana wa falme ya kuzimu, ila anasema kuwa wapo wanne tu na sio saba. Kazi ya bwana huyu ilichochewa sana na maandiko ya kishetani kutoka katika kitabu cha The Book of the Sacred Magic of Abraham Merlin the Magi. Kanisa hili hutumia vizuri sana alama za sigili za Bafometi kumwakilisha Leviathan. Huyu ndiyo Leviathan, kiumbe mwenye utata sana.